Hujambo na karibu asubuhi ya leo kwenye sehemu yetu ya Himizo, na utakumbuka kwamba hapo jana tuliweza kujifunza mambo kadha wa kadha yako mtandaoni tayari kama ulikosa pale. Lakini basi naam, tunapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo, tukawa tunajifunza kuhusiana na kinachozuia wengi kuingia katika utele wa baraka zao. Ushaifika mahali unasikia hata mtu ndoto ambazo anaota ni ndoto ambazo zinaonyesha kwamba kuna utele fulani, kuna baraka fulani ambazo Mungu amemimina juu yake, lakini ukiangalia maisha yake. Naam, kuna wale ambao labda siku haijafika. Kwa mfano, unajua Daudi alikuwa anointed, lakini bado kulikuwa na mfalme kwenye uongozi. Kwa hivyo ikabidi atulie kwanza, akawa mpole mpaka wakati wake ukafika. Na wakati ulifika, finally ulifika. Na kuna wale ambao katika kipindi hicho, lakini kuna wale ambao tumekawia katika kipindi hicho mpaka hatuelewi. Kumbe ni kuzuiliwa, tumezuiliwa kwa njia moja au nyingine, aidha na matendo yetu au na upingamizi tu wa kishetani. Na ndiposa basi nikawa naangazia tu, mpendwa msikilizaji, kile ambacho sisi wenyewe, wachana kishetani na kadhalika kwanza, kile ambacho sisi wenyewe unapata kwamba tunachangia katika kuzuia kuingia katika utele wetu. Na tukapata kugundua kwamba jana tulipata kujitambua, tukajifunza vipengee viwili, ambapo basi jambo la kwanza likawa ni swala la comfort zone. Kufika mahala ambapo unaona ushafika katika mazoea yako tu, pahali ambapo hutaki kutoka, uko katika nchi yako. Biblia iliongea kuhusu nchi yako, kwa mahala ambapo yani una mazoea, hutaki kubadilisha, na kumbe baraka zako ziko upande ule mwingine, lakini umekwama tu hapa, labda kwa sababu uliona mwenzako anafanya hivyo, so and so anafanya. Kwa hivyo ukaona ni heri nifanye hii biashara kwa sababu ndugu yangu mkubwa anafanya hii, kwa hivyo basi nafikiri nitafaulu hapo. Kumbe wewe Mungu amekubariki na biashara nyingine tofauti. Naam, tulijifunza jana kwa kirefu. Kama hukuona basi make sure umeenda pale utajionea mtandaoni pale. Lakini kando na hayo pia tukaweza kujifunza kwamba kuna wale ambao alisema kwamba watoke katika nyumba ya baba yao, kuashiria kwamba kuna wale jamaa ambao uko katika jamaa zako, watu, mtu ambaye anasema unajua niko na anko yangu, niko na auntie yangu, niko na dadi yangu ambaye ako kwa kampuni fulani, kwa hivyo niko na godfather. Wengi husema hivyo, niko na mtu fulani wa familia ambaye basi atanisaidia kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hivyo basi tulijifunza kindani hapo jana, na niruhusu nikae kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ukipenda Genesis sura yake ya 12 katika mstari wake tulianza jana mstari wa kwanza hadi wa tatu. Wacha nirejelee pale, ndio kwa yule ambaye hakuwa pamoja nasi tuende kwa pamoja. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 12 kuanzia mstari wake wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Jambo mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Naam, tulifika pale, niruhusu tufike pale kwanza napozidi pale, na tumejifunza mambo mawili. Na kuna jambo la tatu ambalo nataka tujifunze ambalo ni kizuizi pale, mpendwa msikilizaji, kwamba mara nyingi kile ambacho kinatuzuia ni kwamba watu na ndiposa basi ukipata mtu ana huduma ya unabii, utapata watu wamekimbia wengi kwenye mkutano huo, kwa sababu watu tunataka tujue kesho yetu, tunataka kuelewa itakuwaje nikiamka kesho, nitakufa lini, na vile nitakufa nitakufaje, nini itafanyika. Kwa hivyo nataka nijue tu, kwani ukishajua utabadilisha. Okay, kuna uwezekano usibadilishe chochote, lakini kuna mmoja kwenye Biblia alienda, aliambiwa tengeneza nyumba yako, mambo yako yamefika mwisho. Akaenda kwa ukuta akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, na akaongezwa siku za kuishi, lakini baadaye hakumalizia vizuri. Anyway, tusiende kule. Naam, mara nyingi watu wanataka kujua, je, nini itatokea, na kwa wingi. Na nashukuru Mungu kwamba amesema katika maandiko hakuna lolote litakalotupata kighafla tu, bali atatujuza mapema kupitia kwa manabii wake, atatujuza, atatufahamisha wale ambao ni wateule wake. Na hata sometimes kupitia kwako wewe mwenyewe tunaweza kuwa nabii wa kikwako. Kivipi? Unafika mahali mara kadhaa, mara si moja. Nimefika mahali nimeota kitu, nimeenda nikiwa nimelala, nikaota kitu fulani. Na hicho kitu labda ni kitu ambacho nahitaji kuomba kinyume nacho, ama ni njama fulani ya mtu ananipangia mahali, na saa zingine naenda naota, na nikiamka, naamka na tunaomba, Nikishaomba natulia, na baadaye nakuja kiona hicho kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Unakuja naona labda kuna mtu alikuwa amepanga njama ya kufanyia kitu fulani, alafu naona huyo mtu amekuja na ndio yeye anajifanya rafiki, kumbe ushajua huyu mtu nia yake haikuwa nzuri, niliota hivi. Na kweli unaona kabisa, ushaiota mtu mpaka mavazi amevaa, siku hiyo anakuja amevaa mavazi hayo hayo, unajua hapa kweli. Alafu Mungu alishakuonyesha mapema, unaepuka, unaponyoka. Anyway, si mara moja, si mara mbili, mara nyingi tu. Na nashukuru Mungu kwamba Mungu hutujuza mapema. Na hata wakati mwingine, wakati vita zinapokuja, unataka kukumbana vita fulani kikazi, kindoa, kifamilia na kadhalika, kifedha, unafika tu mahali Mungu anakupa urge fulani ya kutaka kuomba, unapata unaomba against kitu fulani ambacho hujui. Kwa hivyo basi, mara nyingi huwa twapenda huduma ya unabii sana kama wanadamu, maana tunataka kujua, we are so curious, na kila ambacho kinatuzuia na kuingia katika utele wa baraka zetu wakati mwingi ni kwa sababu ya kutopata information yote. Mungu alimwambia, ukisoma katika kitabu hiki, kifungu hiki, mstari huo wa kwanza tu, sehemu ya mwisho, anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Yani hajamwambia ni nchi ipi, nchi nitakayokuonyesha. Unajua hata ukipatana na mtu alafu namwambia, nilipatana na jamaa fulani wakati fulani, na huyu jamaa akawa niambia, oh, mimi nataka kuwania ubunge. Ilikuwa ni last week tu, nataka kuwania ubunge. Nikamuuliza, wewe unataka kuwania ubunge chama gani? Huyo jamaa akaniambia, sasa hivi sijachagua chama, sijui. Nikashindwa sasa, huyu wewe mwenyewe sasa hujui. Kwa akili yangu nikajua, nikaona huyu ana mpango kweli, maana mimi nataka kuona mpango wake, lakini yeye amekaa pale sijui. Kuna uwezekano anangojea Mungu amwelekeze na kadhalika, maybe na sijui, lakini kiakili ya kiwanadamu nikaona huyu hajajipanga vizuri, hajui, hajajipanga vizuri. Kwa hiyo basi hiyo ni akili ya wanadamu, maana huwa tunataka kujua mwisho, tunataka kujua pale mbele nini itatokea. Hiyo ndio mawazo yetu ya wanadamu. Kwa hivyo huyu mpendwa anaambiwa acha jamaa zako, acha nyumba yenu, acha kwako. Yaani pale ambapo umejipanga vizuri, uko na marafiki, comfort zone yako, anakuambia acha. Alafu uende wapi? Pahali nitakapokuambia, pahali ambapo hujui. Yaani in short, hakumwambia kule anaenda, lakini anamwambia toka tu. Maana ni Mungu anayeongoza hatua zetu. Kwa hivyo ongoza hatua zake. Toka tu, enda, kanyaga njia, kanyaga kulia, kushoto. Yaani, wengi watu tunaogopa mambo kama hayo. You can imagine unafika mahali Mungu anakuambia fanya hivi, acha, resign hiyo kazi ambayo unafanya. Alafu unamuuliza ni resign niende wapi? Enda fungue biashara. Biashara yenyewe ama ushafungua na biashara yenyewe haijapik, hata hakuna. Ukiangalia haiwezi jisustain, lakini umeambiwa acha kazi, resign. Huelewi kwa nini. Hapo ndio wengi tunafika mahali tunasema, ai, hiyo ni sauti ya Mungu kweli. Tunakataa kwa sababu twaogopa kuchukua hii hatua, na tumeelekezwa na Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, ni wakati wako umefika. Tafuta mtu uoe, olewa. Huyo ndugu anakupa amani, kuonyesha kwamba you are in the right track. Lakini unaangalia unasema sina kazi. Sasa nikioa nyumba tutakula nini? Kwa hivyo unafika mahali una maswali. Kweli sisemi tu kwamba ndugu muende muoe wasichana wenyewe na huna kitu, huna cha kumlisha. Lakini nasema tu kama ni Mungu amekuelekeza. Ai, lakini mara nyingi hata kama ni Mungu huwa tuna mashaka. Wakati ambapo tunaanza kupiga mahesabu, unasema hii life ni mahesabu. Tunaanza kuangalia mahesabu. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuelekeza kwa kitu ambacho anakutuma huduma, anakuambia enda mahali fulani, uhubiri mahali, fungua kanisa hapo. Ukiangalia ni pahali ambapo pamejaa labda dini zingine ambazo ziamini kwa Ukristo. Wapagani, waganga wamejaa, unashindwa nimepelekwa hapo kwa waganga kwa nini? Mungu mbona? Huko kunajulikana kanisa haliwezi simama, lakini Mungu anakuelekeza kule. Lakini mara nyingi huwa kwa sababu ya hiyo kinakuwa ni kizuizi, kwa sababu huenda baraka zako ziko kule. Wakati mmoja nimekujuza kukuambia ushuhuda kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye nilikuwa nasikia akitolea unabii. Alikuwa ameenda kule katika mataifa ya majuu kule, ameenda kule UK, amefungua kanisa kule, na kanisa alifanyi vibaya sana. Unajua watu si wengi sana, wako kiasi tu hapo kadri, na wakiwa kadri kati hapo si mbaya kanisa. Kwa hivyo kuna improvement, kuna growth katika kanisa. Na nabii mmoja akaenda kanisani, akapata Mungu akamwelekeza na akaambia, of course to cut the long story short ni kwamba akaambia mchungaji kulingana vile Mungu alimuonyesha kwamba where you are, you are not supposed to be there. Mchungaji akamuuliza wapi, akasema Mungu ananielekeza kwamba urudi katika nchi yako. Hapo ndipo Mungu anakuelekeza urudi kule ufungue kanisa. Akamwambia sasa nitafanyaje hapa? Yule ambaye ni associate pastor mwachie aendeleze hapa. Akasikia, akashindwa, akafikiria. Finally alienda akafungua kanisa katika nchi yake. Na nchi yake ni hapa barani Afrika.
Na alipokuja akafungua kanisa, saa hizi tunapoongea, to cut the long story short ni kwamba sasa hivi ako pahali alijenga kanisa, si hata kwa city, ni outside the city, kwa town fulani, lakini amejenga pale inakaa kama city nyingine on its own. Kanisa ligrow, yani it is nothing to be compared to ile kanisa alikuwa nalo. Mungu alikuwa amekusudia awe pale, atakuwa baraka kwa watu wa pale, lakini amekwama UK. Sasa mimi nataka kama juu. Kwa hivyo wakati mwingi penda tutakosa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu tunaona, tutapiga mahesabu, naona hapana, mimi nimeanzia hii kanisa, hapana, nitoke, hapana. Kwa hivyo hicho kinakuwa kizuizi cha watu kwenda kwa utele wao. Huyu angekatalia kule UK, ule utele alio nao sasa hivi hangekuwa nao, lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, maisha yake ni tofauti. Nawe pia sijui nini Mungu amekuelekeza kufanya ili usonge katika utele wako, lazima usikie sauti ya Mungu. Sisemi kwamba kuresign ndio suluhisho, kuhama ndio suluhisho na nini. La muhimu pale kusikiza sauti ya Mungu. Maana wengi huwa tuogopa kwenda pahali tusikokujua. Wacha tufuate tu Mungu atuelekeze na mambo yatakuwa shwari. Ni kipengee cha tatu tutakuwa naendeleza hapo kesho kwenye himizo la Hosana. Mungu akutende wema, na zaidi ya yote zidi kusikiliza na kufuata sauti ya Mungu. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.